Yo, bowling straight outer Nyasubi Street, Kahama. Moja kwa moja tumekuja kwenye audio production ya producer mkali. Actually amefanya vizuri zaidi kwenye entertainment industry kwa maana ya muziki, hasa kwenye kufanya ngoma ambazo kiukweli zimewapa watu mashup kubwa sana, watu kama kina Nacha, watu kama kina Chidimentary na watu wengine kibao. Hii unaifuatilia ni Gold TV kwenye platform yetu ya YouTube channel, lakini wakati huo huo unaweza pia ukaendelea kutusikiliza kupitia 88.7 GoldFM, si ndio bana? Tunasema 2021 baba akaingia mjini na straight niko naye producer Ghost Kifaa, one and only the best producer Lex Zone. Aye, inakuwaje bro?
E bana, poa sana kama kawaida.
Kama kawa. Ghost Kifaa
Ghost Kifaa adui yao.
adui yao. Hivi ile Kifaa ilikujaje? Kwa maana ya kwamba mimi mwanzoni nilikuwa najua ni Ghost kama Ghost.
Kifaa ilikuja kwa sababu yani kifaa huwa kinafiti sehemu zote, kwa hiyo ni kifaa ambacho kinakaa sehemu zote, kwenye mziki, kwenye nini, kila sehemu. Yeah.
Alafu tukaongezea na neno adui yao.
Adui yao, yap.
Adui yao kwa maana ya
Sijai kuwa na rafiki, yani na watu wachache sana ndugu zangu, wengine wote ni maadui zangu.
hata ambao unafanya nao kazi pia.
Wengine ni watu naofahamu na pia ni adui yao.
Watu acha wana Ghost bana, mambo mengi sana bana. Sawa, umefanya vitu vingi sana actually kwenye swala la production kwa maana ya kuproduce ngoma tofauti tofauti ambazo actually zimekwenda mainstream. Kwa maana hiyo, nataka kwanza kujua wakati tunaingia kwenye kufanya audio production kwa maana ya kuwa producer, ni producer gani ambao wakati huo alikuwa anakuinspire ama ambaye ulikuwa ukimtazamia kama jicho la wewe kujifunza kuingia kwenye production?
Kwa upande wangu kuna maproducer wengi sana ambao nilikuwa natazamia, lakini sio kwamba walini inspire. Na kipindi hicho ilikuwa ni zamani sana, kulikuwa kuna watu kama kina Pharrell Williams, kina Dr. Dre, kina Timbaland, wale ndio nilikuwa nafuatilia, nilikuwa naangalia sana kazi wanazozifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Kumekuwa kuna stories nyingi sana kwamba baadhi ya production ambazo zinafanyika mikoani hasa kwa kanda ya Ziwa nyingi zinakuwa hazina nguvu kwa ajili ya kufikia production ambazo zinafanyika Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba wakitokea watu ni wachache wachache sana ambao mpaka wa penetrate wametumia nguvu kubwa sana. Hili kwako limekaje na kwa mtazamo wako unalionaje? Ni kweli sahihi kwamba wakati mwingine kunakuwa kuna ugumu huo, lakini pia ili uonekane kuna namna ambavyo unatakiwa kufanya?
Hapana, hiyo zama ilikuwa ni akili ambayo tulijitengenezea zamani kwamba kufanya kazi lazima ufanyie sehemu fulani au ufanyie watu fulani, lakini sasa hivi hiyo zama zimeshatoka. Ukiangalia asilimia kubwa mikoani na sehemu zozote, yani vitu vimeshakuwa updated, watu wanafanya kwa vile ambavyo, yani studio ambazo unahisi kwamba ziko vile, watu wanavyo vifaa vya design ile, ma skills watu wanazo kama vile. Kwa hiyo ni ile ilikuwa ni imani ya zamani sana, lakini sasa hivi watu wanafanya production popote. Mtu anafanya production akiwa ndani ndani huko ambapo hamna hata umeme, lakini kazi zinafika. Ilikuwa tu hatujajua ni njia gani tupitie ili kufikia malengo, lakini kwa sasa hivi hiyo sidhani kwa upande wangu.
Okay.
Yeah.
Producer anaonekana kutokupata malipo makubwa ama kutokupata fedha nyingi, kwa maana ya kwamba unajikuta ametengeneza ngoma halafu ikienda maybe kwenye platform za msanii, msanii analipwa yeye, lakini producer pesa anayoipata inasemekana ni kiwango kidogo sana cha fedha ambacho yeye anakuwa amemuingizia msanii kwa maana ya kutengeneza ule wimbo. Tuje, kama kweli ingekuwa fedha ni ndogo, why mnaendelea kufanya?
Unajua kwenye kuwekeza kuna vitu tofauti tofauti. Unafahamu, unapofanya kazi na msanii ni kwamba lazima utamwambia kiasi fulani ambacho mnaweza mkafanya kazi.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo msanii anawekeza kwenye upande wake na nyimbo kwa kawaida nyimbo huwa inaishi. Sawa. Na kuna category, producer na upande wake na msanii na upande wake. Kwa hiyo mnapofanya kazi kibongo bongo, tunapofanya kazi huwa tunafanya kazi kama tunachosema tunafanya kazi kimazoea. Kwa maana gani?
Okay.
Kwa maana kwamba mimi nakuja, unakuja travel msanii, unasema nataka kufanya kazi, tunaambizana basi ni shilingi kadhaa, ni shilingi kadhaa. Lakini kwa upande wa wenzetu labda nje, unakuta labda tuseme labda Marekani, producer anafanya nyimbo moja au msanii anafanya nyimbo moja tu, lakini anaendelea kuishi kupitia ile nyimbo.
Okay.
Ndio system alikuwa nao Majani. Majani alikuwa na system kama alivyofanya kazi na kina Professor nyuma na nini.
Yeah, kuna nature.
Yeah, kina Sanacha. Yaani kulikuwa kuna utaratibu, tunafanya kazi sawa unanilipa, lakini utakapoendelea kufanya show kuna percent unanipa, utakapoendelea kuwa inauza kwenye streams kwenye nini utakuwa unanilipa. Kwa hiyo kwa upande wa sasa hivi tunafanya kazi ile kama kimazoea fulani. Yaani tunafanya kazi ambayo inakuwa sio international. Ndio maana unaweza kusema wengine wanalalamika kwamba fedha inakuwa ni ndogo, lakini fedha ni ile ambayo ulimtajia msanii kwamba tutafanya kazi kwa 500,000, tutafanya kazi kwa 300,000.
Hiyo ndo fedha uliyotaka. Kwa hiyo hauna kile unachotaka. Mwenzio kawekeza kafanya hivi. Lakini kama unatawekeza bana, tunagawana. Nyimbo ni ya kwako, instrument ni ya kwangu. Kwa hiyo mnawekeana mipaka, lakini kwa design hiyo tutalalamika, lakini mimi nahisi kile ambacho unakisema wewe kufanyia kazi ndicho unachostahili.
Sasa huu mfumo ni nani ambaye aliukatisha, kwa maana ya kwamba kama Majani alikuwa anatumia system ya namna hiyo, kwa maana ya kwamba tunatengeneza instrument, ngoma ni ya kwako, lakini bado instrument inabaki kuwa ya kwangu, lakini pia tunaangalia kwenye hizo platform ambayo nyimbo inakwenda, maybe kwenye YouTube, kwenye nini, napata kiasi hicho. Nani alikuja kucancel huu mfumo kiasi kwamba ninyi saizi mnapata tabu?
Sio kwamba tunapata tabu, tabu hatuzipati, ila tu ni system ambayo inaendelea. Na huo mfumo hakuna alokatisha wala alositisha.
Sasa why ninyi hamjaamua kuendelea nao?
Ni jinsi utandawazi ulivyo. Ujue sasa hivi ukiwa na laptop, ukiwa na kompyuta, tayari wewe ni producer. Watu yani utandawazi umeshakuwa ni rahisi kwamba ukiwa na laptop, ukiwa na software, basi tayari wewe ni producer.
Ukiwa na
Mtu anakaa ndani anafanya production. Wewe Majani unaweza ukasema bana, mimi nafanya kwa system hii, lakini unatoka kwa Majani unakuja kwa Ghost. Labda Ghost anakuambia tunafanya tu, twende tufanye kazi, kwa sababu mimi sijui misingi mingine inayoendelea. Kwa hiyo yani utandawazi ndio umepelekea kuharibu hili soko la hasa mziki wetu huku kibongo bongo, na producers, watayarishaji wa mziki na nini wataendelea kulalamika hivyo kutokana na system ilivyobadilika. Sasa hivi tu mtu akiwa na software, akiwa na kompyuta ndani, tayari ashakuwa ni producer.
Okay.
Yeah.
Hivi nataka kujua kitu kimoja, na huenda watu wengi hili linawachanganya sana. Producer, msanii, beat huwa ni ya producer ama beat msanii akishailipia inabaki kuwa mali ya msanii? Kwa sababu zinatokea rumors nyingi sana. Aidha naweza nikafanya kazi kwako hapa, nikatoka hapa, lakini hiyo beat nikakuta ameitumia Nandy pia nayo anaimbia vile vile. Sasa tuweke wazi, as a producer, beat huwa ni ya msanii ama huwa ni ya producer, kutokana na makubaliano ya kwamba tumefanya kazi ukaniambia ni 300,000 na nikapay ile 300,000, lakini je, bado beat inaendelea kuwa mali yako ama pia hata mimi na uwezo inaweza kuwa mali yangu kama msanii?
Hiyo inategemeana na makubaliano yenu, lakini kiuhalisia, kikawaida, beat huwa ni mali ya producer, yani mali ya studio, kwa sababu huwezi kusema beat ni ya msanii.
Lakini sasa nimeilipia.
Hapana, inategemea na makubaliano yenu, kwa sababu unapokuja kulipia na unapokuja kurekodi, kwa mfano umekuja kurekodi kwangu, sawa, beat utasema ya kwako, mimi nikimute beat nikasema vocals za kwangu kwa sababu umerekodi kwangu.
Yani mimi tayari nimekusha kulipa. Kwa mfano bana Ghost, kurekodi kwako ni kiasi gani? Bana, mimi kwangu ni 800,000. Mimi nimechukua 800,000 nimekulipa.
Kuna aina mbili. Kama unataka beat iwe ya kwako, kuna vitu vinaitwa kama tuseme data na copyright. Kama ukihitaji kwamba beat iwe ya kwako, basi useme bana, mimi nahitaji data nzima, kila kitu unikabidhi, hiyo ndio itakuwa mali yako. Lakini unapofanya kurekodi kila kitu na nini, hiyo beat haitakuwa ya kwako, itakuwa beat ya nyimbo ya Traveler, yani sio beat ya Traveler. Beat itabakia pale beat ya Ghost, lakini nyimbo ya Traveler. Kwa hiyo beat huwa ni mali ya producer.
Kwani copyright ni nini?
Hizo tunasema ni zile hati miliki ya mtu husika. Miliki ya mtu husika.
Hati miliki ya mtu. Lakini hapo hapo huwa kuna haki miliki.
Haki ni kitu kingine na hati ni kitu kingine. Haki ni haki yako kufanya kitu fulani. Hati ni mali yako ambayo unaweza kuitumia.
Mali yako haiwezi kuwa haki yako.
Hapana. Mali yako haiwezi kuwa haki yako. Haki ni kitu kingine na hati ni kitu kingine.
Okay, sawa. Haya, tuje copyright kwenye muziki na hizo instrument ama beat ambazo producer anatengeneza zinakuwaje na sheria zake hasa kwa ajili ya kumiliki zikoje?
Tunarudi kule kule. Kwa mfano Majani alishia kufanya nyimbo nadhani na Profesa, akaja kuitumia pia nani huyu msanii wa Chameleone.
Jose Chameleone. Hivyo sivyo?
Ilimuingiza katika wakati mgumu, ikafikia mpaka hatua Chameleone akabidi aende kwa Majani. Kuna baadhi ya makubaliano walikubaliana na wakafanya kama kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Majani aliwahi kuviweka misingi ambayo yani tunaweza kusema Majani alikuwa mbele. Yaani Majani vitu ambavyo anavifanya ndio sasa hivi watu wanaanza kuja kuvifanya. Watu ukiangalia kwa mfano kwenye soko sasa hivi watu wanahangaika, nasema siwezi kufanya kazi kwa hii, kwa shilingi kadhaa hivi na hivi. Yaani ni ile tu kwamba mtu anakuwa anahangaika kwenye kujitafuta. Umeshaona ambavyo vitu ambavyo Majani aliviweka kabla Yaani aliwahi kuliona soko akawa anafanya vitu kama hivyo, akatengeneza hivi sheria na nini ambao haiwezi kumsumbua Majani mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah, ndio hicho kitu ambacho kilitokea kwa Mwana FA na AY, ambapo instrumental yao ilitumika kwenye kampuni moja na mitandao ya simu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanapiga bingo tu kutokana na jinsi wanaingiza mkwanja.
Lakini pia ilitokea hata kwa Sugu kwenye Freedom beat inasemekana ilikuwa Mr Blue.
Hiyo kwa upande wa Sugu hiyo sifahamu.
Oh, yeah.
Yeah.
Anyway, sawa, mimi nataka kuweza kufahamu jambo. Ikitokea kwa mfano producer labda umeuza beat na si kwa makubaliano ya wewe na msanii, sheria zikoje kwenye hizo hati miliki? Kwa maana ya msanii anatakiwa kulipwa kiasi gani kwenye pesa ambayo unakuwa umeuza hiyo beat, au wakati mwingine producer anatakiwa kulipwa kiasi gani kama msanii ataiuza hiyo beat?
Mi napenda nirudi tu pale pale kwa sababu niliongea nadhani mengi nimeshatanguliza pointi, kwa nitakuwa nafanya kurudisha ili kuelewesha zaidi.
Okay.
Sasa hivi tunafanya kazi kimazoea tunasema. Yaani mimi naweza nikatengeneza instrument nikakupa, sawa, wewe ukaamua kuiuza afu nisiongee chochote, au wewe unaweza kuja kufanya kazi na mimi, mimi nikampa msanii mwingine na usilalamike chochote. Kwa sababu gani? Huenda msanii hatambuliki kwenye upande ya hata producer hatambuliki.
BASATA kwa maana hiyo.
Kwa hiyo huna sehemu ya kusema utaenda kushtaki. Labda mmoja kati yenu anatambulika. Basi akiwa mmoja kati yenu anatambulika, hapo ndipo kunakuwa kuna utofauti. Mimi nikiamua kusimamia kwenye misingi yangu kwa nini amefanya hivi, wewe ndio utakuwa na hali mbaya. Yeye akiwa anatambulika, akisimamia kwenye misingi yake, mimi nitakuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo tunarudi pale pale, tunafanya kazi kimazoea, yani kwamba tu ni kitu fulani tunachukulia vitu rahisi ambavyo vitu ni serious. Muziki is a business. Kwa hiyo yani kama ni biashara basi ifanyike kibiashara. Biashara siku zote huwa haitaki masiala na mazoea. Kwa hiyo tunafanya kimazoea tu, tunafanya kama vile kawaida tu.
Tatizo la muziki wa nyumbani linaonekana ni tatizo kubwa zaidi, haswa kwa kukosa wasanii wa kike wengi. Tunapata wachache, hasa tukianza kuwahesabu hatuwezi kufikisha watano. Ukiwa kama producer ambaye tayari umekuwepo kwenye industry muda mrefu, lakini pia una watu ambao tayari umewatoa na kuweka kwenye mainstream, unadhani tatizo kubwa liko wapi?
Kwa upande wa wasanii wa kike hawajitokezi. Wapo wana vipaji, wapo wengi sana ila hawajitokezi. Sijafahamu tatizo ni nini. Yaani hawajitokezi tofauti na watoto wa kiume. Wa kiume wenyewe wanajitokeza. Mtu hata kama hawezi kuimba anakuja kukuambia ukweli, bana mimi siwezi, nataka hivi na hivi. Unaanza kumpanga, kumfanya nini mpaka anakaa kwenye mstari sasa unaonekana kwamba ni msanii. Lakini watu wa kike changamoto ni kubwa, hawajitokezi. Wapo lakini hawajitokezi.
Rushwa ngono kwa watoto wa kike imekuwa ni sababu kubwa sana kwao kutokuhakikisha na wao wanapata nafasi kwenye sanaa, kwa maana ya kwamba wanasema wanapofika studio kurecords tunawapigia mistari mingine ya kitu kingine tofauti na kile ambacho wamekuja kukifanya studio. Kwanza nataka kujua lina ukweli ndani yake, na kama lina ukweli so far mnalitatuaje?
Unajua umeongea kitu kimoja Traveler. Kwanza unaposema rushwa ni kitu tofauti sana na jinsi ambavyo unavyokuwa naweza kusema ambavyo una kitafsiri. Mtu anaweza kusema rushwa ngono. Unaposema rushwa ni yani unakuwa huna kitu fulani cha kukufanya ufike sehemu fulani, inabidi utoe kitu fulani mbadala ili ufanikishe kile kitu fulani.
Yes, ndio maneno yanakuwaga hivyo bwana, unajua ukinipa hii mimi nitakutoa bwana, nitakutengenezea ngoma nyingi nyingi kali, tazipeleka radio.
Hapa. Hapana. Hapana, mimi sidhani kama kuna ukweli ndani ya hilo, kwa sababu unapozungumzia rushwa, kama msanii anakuja labda tuseme studio, anakuambia bana mimi na kesi fulani, naomba unisaidie.
Okay.
Hiyo tayari inakuwa sio rushwa, hata kama akisema kwamba ni vipi wewe umsaidie. Lakini mtu anaposema bana sina kitu fulani na kitu fulani ndio unisaidie.
Yaani hiyo mnaifanya kwa watoto wa kiume, alafu watoto wa kike ndo tunawapigia hiyo mistari.
Hapana. Kwa upande wangu mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho tangia nimeanza kufanya production. Sijawahi kufanya kitu kama hicho. Kama mtu anakuwa hana uwezo labda kwa kile ambacho nimemwambia, huwa namwambia basi mimi nitakusaidia kufanya kazi ili mradi ufanikishe malengo yako, basi ila kuhusu swala la hivyo sijawahi kufanya hivyo.
Let's talk about Nacha Nyasubi ndani ya Mpanyu. Nataka kujua chemistry yenu ilianzia wapi baina yako wewe na Nacha?
Nacha chemistry haijaanza leo. Yaani naweza kusema sio mtu ambaye tumekutana kwenye masuala ya production. Yaani ni machali ambao tumekuwa mtaani, kwa sababu Nacha mtaa wao ni Nyasubi, mimi pia Nyasubi. Kwa hiyo tumekuwa tangia wadogo tunakutana hivyo tunatembeleana.
Masuala mengine yote yani tuseme ni yani kama family. Yani tuseme kwamba yani sio washikaji ambao tumekutana, yani tumekuwa wote Nacha, kina Chidi, hawa Team B, kina nani, yani tumekutana kwa design hiyo, hatukuanzia ni ile kwamba tumekutana kwa ajili ya production, hapana, ni watu ambao tumekuwa mazingira haya haya. Kwa hiyo tumekuwa tunacheza wote pamoja mpira na nini, vitu vyote mpaka kufikia hatua ya kufanya hivi production.
Ikiwa mmekuwa pamoja kwa maana ya kwamba mmezaliwa sehemu moja, mmecheza sehemu moja na sasa hivi wote mnafanya music. Nacha ni musician kwa maana ya artist, lakini pia wewe ni producer kwa maana wote mnazunguka kwenye the same industry. Nataka kujua mara nyingi mkikutana, mkiball pamoja, mkikutana story gani zinakuwa nyingi haswa kwenye ku-upgrade kwa maana ya kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine?
Unajua kama tunapiga story huwa inategemeana tunapiga story za design gani. Tukiwa katika masuala ya mziki huwa tunapiga story za mziki, tukiwa katika masuala ya kimaisha huwa tunapiga story za kimaisha. Kwa hiyo sometimes labda kama hivi unakuta Nacha anaenda kufanya harakati labda sehemu nyingine, akiona kitu cha tofauti ambacho kinahusu labda kwenye masuala ya mziki, anakuambia bana kuna kitu hichi hapa hichi hapa, unaweza ukasogea sehemu fulani uje uangalie. Kwa hiyo hata mimi nikienda sehemu labda nimeenda labda tuseme nimeenda Morogoro, nikiona labda kuna aina tofauti ya vitu wanavyofanya, namwambia ukiwa na harakati zako za kupita, jaribu pita Morogoro, kata siku mbili tatu. Unajua mziki sio kurekodi tu, mziki sio kunanili, sio kufanya tu. Mziki pia unaweza kujifunza kupita mazingira ambayo unayopita. Ukifika hata sehemu kaangalia, unaona okay, design fulani ya mziki. Kwa hiyo huwa tunazungumzia kitu kutokana na labda tumekaa tunazungumzia kitu cha design gani. Ukikuta katika hali ya masiala kweli, masiala kweli, masiala ambayo yanaendelea.
Vitu gani upendi kutoka kwa Nacha? Totally kimaisha tu, yani ukikaa naye wakati mwingine unasema yani akiacha hiki atanifurahisha.
Kiukweli yani unajua ukishakuwa umekaa kama familia, yani hamna kitu ambacho unaweza kuwa unasema ukipendi, yani vitu vyote unakuwa unasema kwa sababu ni mtu ambaye unajua kwamba huyu anafanya kitu hichi, akikosea anakuja anajirekebisha. Kwa hiyo yani huwezi kusema kwamba sipendi kitu fulani, hapana. Yani vitu vyote mimi naona huwa vinaenda viko sawa, japokuwa ni makosa madogo madogo yanatokea, lakini sio kwamba uyapendi, yani ni vitu ambavyo vya kibinadamu.
Okay.
Yeah.
Ukiwa kama mshikaji wake Nacha, naamini kuna vitu mara nyingi huwa unavimiss akiwa mbali. Nieleweke vizuri, kwa maana ya kwamba huenda akawa yuko Dar es Salaam huko huko, yani unasema angekuwepo hapa labda huenda tungeenjoy hiki kitu. Ni vitu gani?
Isiwe tu kwa Nacha, hata kwa washikaji wengine ambao pia huwa nakuwa nao karibu. Yani labda tuseme kina Lugo, Chidi, wale kina Kailo, kina Tony. Yani huwa na miss changamoto. Unajua unaweza ukawa nimekaa hapa sometimes studio, umekaa umepiga piga instrumental, labda umetulia, unaona nikae sasa tupige story. Wanakupa changamoto kwambia bana hapana mzee, rudi tena, gusa gusa tatu vitu. Yani kuna vile vitu ambavyo unakuwa nani anakuambia bana fanya hivi, na kweli ukijikuta na umekaa kwenye production unapata kitu tofauti tofauti na ile unavyokuwa umekaa peke yako, kichwa kinakuwa kimetulia. Lakini changamoto kubwa ambayo unakuwa na vimisi wakiwepo washikaji kama hivyo, yani ni ile wanakuwa wanakukumbusha bana wewe bana tufanye kitu fulani, hebu tufanye kitu fulani. Mnajikuta ni siku haiwezi kuisha bila kurekodi nyimbo 3 4. Ukiangalia hata nikikufungulia baadhi ya data zilizomo, yani nyingi za kina Lugo, kina Nacha, kina Chidi ni nyingi kuliko za watu wengine. Kwa hiyo mnakaa bana, hebu tufanye tu kitu fulani, tufanye kitu fulani. Mwisho wa siku mnakuja mnapata kazi, mnapata track ambayo inakuwa ni nzuri.
Oh, alikuwa ni producer Ghost Kifaa kutokea Action Records. Tumepiga naye story nyingi zaidi na umefahamu mengi kutoka kwake na industry kwa ujumla. Nikusihi na kukushauri pia uendelee kutufuatilia Gold TV kwenye YouTube channel ya kwetu kabisa. So ukienda pale kwenye YouTube channel yetu unabonyeza neno subscribe, lakini pia baada ya kubonyeza na kuja alama nyekundu ya kengele, click hapo kwa maana ya kubonyeza ting, kisha utakuwa unakuwa wa kwanza kupata stories zetu, interviews mbalimbali ambazo tunazifanya kupitia 88.7 GoldFM, lakini pia Gold TV. Milito Babo Ikila Traveler Bang, unanipata always Monday to Friday, Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mpaka 11 kamili za jioni kwenye The Joint 18. S/O to my director and cameraman anaitwa JD aka Juma Diwani alongside Kabashizo Ampanya. We out yo. Baba kaingia mjini.